Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haufananishwi. Oh, haufanani. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
mwanadamu hawezi kutoa.
Haufanani na
Haufananishwi na kitu kingine.
le.
Haufananishwi na kitu kingine.
Neema ya kaburi lililo wazi. Andika neema ya kaburi lililo wazi. Kwanza nianze kusema maana ya neno neema ni nini? Neema tumeiona imekuja na Agano Jipya, na ukisoma maandiko katika Injili ya Yohana mlango wa kwanza kuna mistari ya ajabu inasemaje? Inasema hivi kwamba alionekana mwana wa Mungu amejaa kweli na neema, nam tukauona utukufu wake. Sasa huduma yetu ni ya utukufu, inaamini katika neema ya Mungu. Amejaa kweli na neema. Neema ni nini? Kama unavyoniona hapa, nimefanya miujiza kuliko watu wenye umri mkubwa kuliko mimi. Kwa ninachokifanya sio uwezo wangu, ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni namna ya utendaji wa Mungu ndani ya maisha ya mtu inayozidi akili yake, uwezo wake, mipaka yake. Kwa mfano, Joshua alisema jua simama, lakini hata hajawahi likaribia Joshua jua akaliona lilivyo karibu, ila likasimama. Umenielewa ninachokisema? Neema ya Mungu inapita mipaka ya kibinadamu uliyo nayo. Ni utendaji wa Mungu unaopita. Ndio maana hata swala la Yohana kushangaa, ukisoma, wangapi wanafahamu waraka wa kwanza wa Yohana? Wangapi wanaufahamu? Haya, tukumbuke. Kama ufahamu wewe unafunua ninavyosema. Ukisema waraka wa kwanza wa Yohana, ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 3, Yohana mtume anashangaa, anasema ni pendo la namna gani alilotupa nani? Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kimsingi mtu anaenda chooni, mtu anayekufa anaoza anaitwa mwana wa Mungu. Sio sawa. Hapo ni neema ya Mungu, si kuitwa wana wa Mungu. Kwa sababu asili yetu ni kama wanyama ilikuwa. Lakini tunapandishwa gredi, tunakuja eti kuwa katika gredi ya kuwa miungu. Ndio maana ukisoma ile Yohana 10:34 anasema wale waliojiliwa na neno la Mungu aliwaita nani? Miungu. Nani anayejiliwa na neno la Mungu? Yaani mimi na wewe. Waliojiliwa na neno la Mungu aliwaita miungu. Neno la Mungu najua ndio Kristo. Aliwaita miungu. Sema neema ya Mungu. Neema ya Mungu unaweza ukaiunderestimate, ukaichukulia chini. Lakini hakuna jambo kubwa linalofanya Agano Jipya liwe Agano Jipya kama neema ya Mungu. Kwa sababu Agano Jipya lote limeshikwa kwenye kitu kinaitwa neema ya Mungu. Agano la Kale limebebwa na sheria. Agano Jipya limebebwa na neema ya Mungu. Na wengi sana tunatembea kisheria, ndio maana tumekaa kidini. Nisikilize, baada ya kutembea kwa neema ya Mungu. Sasa mtu akiwa ameoa mzee hawezi kuzaa naye. Ukitembea kiagano la kale hauwezi ukazaa matunda ya mafanikio leo. Hauwezi ukamzalia Mungu utakatifu.
Hauwezi ukazaa picha ambayo anataka ile aliyoiweka ndani ya Yesu anataka ione kwako. Hauwezi ukaizaa. Kwa nini? Sasa hivi tuko wakati mpya ambao hautaenenda na huo wakati pasipo neema ya Mungu. Narudia tena, hatutaenenda na huu wakati pasipo neema ya Mungu. Kwa mfano, Yesu alisema wapendeni adui zenu. Pasipo neema ya Mungu ni ngumu sana kumpenda adui. Anasema iliandikwa ya kwamba wachukieni adui, lakini mimi nasema wapendeni adui. Kwa hapo ni kitu kinacho, ni agizo linalozidi ubinadamu, kwa sababu asili ya mwanadamu ni kumchukia anayemchukia. Asili ya mwanadamu ni kumfanyia vibaya anayemfanyia. Atafanyeje chema kutoka ubaya? Anahitaji neema ya Mungu. Ndio maana huwezi ukaenenda na Yesu pasipo neema yake. Sema sawa nabii. Haya, tukubaliane, si unakubali? Au utaenenda na Yesu kwa sababu baba yako ni mchungaji? Au umesoma theolojia? Au umeimba Sunday mpaka umekuwa? Huwezi ukaenenda na Yesu, sema amen, pasipo neema. Wakati sheria imeshindwa kumfanya mtu aifuate, sema amen, Mungu alileta neema ili tuifuate sheria. Ndio maana hata wengine hawaamini kwamba kuna utakatifu, kwa sababu utakatifu ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni uwezo unaokuja ndani ya maisha ya mtu na kuleta utendaji ambao unazidi mipaka yake, mipaka ya akili, mipaka ya uhai wake, mipaka ya afya, mipaka ya uchumi, mipaka ya elimu. Swala ni kwamba inazidi mipaka yako. Neema ya Mungu inazidi mipaka yako. Kwa mfano, kuna vitu Yesu alikuwa anavifanya kama kutembea juu ya maji. Alikuwa anaonyesha nini unachoenda kukipata wewe katika maisha yako. Utatembea wakati mwingine juu ya matatizo. Ndio maana ya maji. Sehemu ambayo huwezi ukaweza kutembea, utatembea. Mungu alikuwa amemtoa Yesu. Matendo yote aliyoyafanya Yesu yalikuwa yanadhihirisha neema ya Mungu. Kwa mfano, kupigwa yeye ili wewe usipigwe ni neema ya Mungu. Yaani Mungu anatoka kwenye enzi, anasema nikatandikwe viboko badala ya watu wangu. Hiyo ni neema ya Mungu. Hiyo sio sheria. Kwa sababu ingekuwa sheria, yule anaye kosea ndio ana haki ya kuadhibiwa kisheria. Lakini badala ya makosa yetu kuadhibiwa, aliadhibiwa yeye. Maandiko anasema kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake. Kwa usipoielewa neema ya Mungu, hutajua hata uzito wa Paulo alivyokuwa anaomba neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae nanyi sasa na hata milele. Unaweza ukaona kila waraka wa Paulo, Paulo alikuwa anawaombea watu neema. Neema ya Mungu ni ajabu sana. Neema ya Mungu ni kitu ambacho huwezi ukakielezea. Kwa mfano, wengi tuna struggle kama Musa. Musa alitaka nini? Aokoe ndugu zake. Labda naona hata ujiokoe kiuchumi, lakini pasipo neema ya Mungu utaendelea hivyo hivyo. Kwa Musa aliishia kuua Misri akamfukia kwenye nini? Kwenye mchanga. Lakini neema ya Mungu ilipokuja kwa njia ya kijiti kinachowaka hakiteketei, tunaona Musa hata Farao kama alikuwa na moyo mgumu, bado aliweza kumpokea na kumweka gerezani. Bado aliweza kumpokea tena na tena mpaka mapigo yale 10 yanaisha. Musa akafaulu kuwatoa milioni ngapi? 3 ya Wanaisraeli wakaingia wapi? Jangwani, wakaanza safari ambayo Mungu alitaka. Neema ya Mungu ndio inaweza ikafanya uwe na mpenyo kwenye chochote kile unachokihitaji. Lakini wengi hatujaijua neema ya Mungu. That's why imani zetu ziko chini. Mtu yoyote, andika, asiyeifahamu neema ya Mungu Hawezi kuwa na imani na Mungu. Hata kama atakuwa na imani naye, Mungu anakuwa wa kuaminiwa badala ya kingine alichokiamini. Sasa usimweke Mungu wa pili au wa nne kuaminiwa. Mungu lazima awe wa kwanza. Na hata ukimfanya wa kwanza, hiyo nafasi yake iwe exceptional, yani isiwe ina ulinganifu na chochote. Amelaniwa mtu yule, amelaniwa mtu yule, amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amemfanya huyo kuwa kinga yake. Umeona? Kutegemea manake umeweka imani pale. Na wengi ni Wakristo. Nilikuwa naongea na binti yangu mmoja, mtoto wake anaugua sasa hivi, lakini nilipomwita alisema ana wageni. Sasa wewe inanitatiza sana. Mimi nimeona tatizo linalokuja. Mtu anasema nabii, siwezi kuja kwako, nina wageni. Unamwacha. Mtoto anaugua mpaka anapelekwa hospitali, yuko mahututi. Ndio anasema nabii, naomba nisaidie, niko tayari ufanye lolote. Uliweka imani kwa wageni kuliko kwa nabii. Kama nabii chokoraa huyu, hayatakiwi adeserve heshima yangu. Nabii anamwakilisha Mungu na Mungu wake ovyo. Mimi na wageni wa heshima hapa. Amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Kwa hapo inakuja sasa, ukiitwa na Mungu huwezi ukaitika kama huna imani na Mungu. Kama nilivyoambia wiki iliyopita, Mungu huwa anaita na wanaoitika ni wale wanaoijua neema. Maana huwezi ukaitika wito pasipo kuamini wito. Ukijua neema, imani yako ipo pamoja na wewe. Ndio maana neema iko na imani kila wakati, kama ambavyo mauti iko na kuzimu kila wakati, kama ambavyo jua liko na mchana kila wakati, kama ambavyo mwezi uko na usiku kila wakati, vinaongozana. Huwezi ukaona mwezi unawaka mchana, huwezi ukaona jua linawaka usiku. Ndivyo ambavyo imani iko na neema. Kwa wale wanaojaliwa neema, wanajaliwa pia kuamini na kuombea maombi ya kinabii katika jina la Yesu. Mungu akujalie kuwa na imani itakayoachilia neema ya Mungu ndani ya maisha. Neema ya Mungu kwenye biashara, kwenye mambo ya kiroho. Mungu akupe imani, yes, itakayoachilia neema kubwa ya Mungu juu ya maisha yako. Wachawi wanarogaga kitu kimoja kikubwa, kwa sababu shetani wao amewafundisha kufanya biashara ya jumla. Sema biashara ya jumla. Tena biashara ya jumla. Unajua biashara ya jumla? Yaani ushindi wako wote uko ndani ya imani. Kwa kitaka neema ya Mungu ikuache, umenielewa ninachokisema? Hawarogi maombi yako, hawarogi Ukristo wako, utaendelea kuwa Mkristo. Wanaroga imani. Ndio maana Yesu kuna maneno aliuliza, eti alisema, je, nitakaporudi nitaikuta nini? Au alisema nitakuta makanisa? Alijua makanisa atayakuta. Au alisema nitawakuta Wakristo? Alijua atawakuta. Lakini aliuliza akasema, je, nitakaporudi nitaikuta imani? Maana yake kadri tunavyoelekea mwishoni mwa dunia, sema amen, imani inapozidi neema ya Mungu itazidi zaidi. Na mimi nakuombea ile neema ya utukufu wa mwisho ije kwako, kwamba kadri unavyoishi imani endelee kuumbika hasa katika Mungu. Uanze kumwamini Mungu kama kichaa. Yaani usiwe na kuteteleka kwa namna yote katika imani na msingi wa msimamo wako kwa Mungu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. That's why busara yetu ni kumsikiliza Mungu, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Na kama tutataka tuimarishe neema ya Mungu, tutaangalia vile tunavyosikia. Tunasikieje maagizo ya kimungu, tunasikieje mafundisho ya kimungu, tunasikieje Roho wa Mungu anataka nini. Kila wakati Mungu anacho cha kusema. Anasema vizuri TB Joshua, anasema vizuri Bushiri, anasema vizuri Magaya, wanasema God is still speak. Mungu bado anaongea. Still Mungu anaongea. Umenielewa ninachosema? Mungu anaongea bado. Hiyo ni kauli nzuri. Wangapi wanajua Mungu bado anaongea? Kama Mungu bado anaongea, maana yake bado Mungu anawawekea watu imani. Na kama bado Mungu anawekea watu imani, maana yake bado Mungu anaachilia neema juu ya maisha yao. Haleluya! Sema neema ya Mungu. Sema neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni kitu cha ajabu sana. Mtu asiyesoma akipata neema ya Mungu ana uwezo wa kuwaajiri hata watu wenye PhD. Kama utapata neema ya Mungu utashangaa. Inapita mambo ya elimu. Neema ya Mungu ya ajabu sana. Neema ya Mungu ya ajabu sana. Kama mtu atapata neema ya Mungu, hata kama alikuwa na sura mbaya hataolewa. Ana watu wenye sura nzuri wanakufa na makalio yao. Lazima ulielewe hilo. Neema ya Mungu ya ajabu sana. Ndio maana nataka uwe na heshima na kile unachokisikia. Muda wa kumsikia Mungu, mtu asiseme siendi ibadani kwa sababu nimeshiba sana. Utakuwa na matatizo. Unajua unaishi kwa neema. Na neema huje kwa kusikia. Kwa sababu neema huzaliwa unapokuwa na imani. Neema itakufikia unapokuwa na nini? Ndio maana Yesu hakutaka kuambia watu watubu tu, alitaka kuambia pia waamini. Walipohitaji vitu vinavyozidi uwezo wao, aliwaambia, je, una imani? Kwa mfano, aliwakuta watu wana ukoma. Ukoma ni kama ukimwi, hauponi. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Alikuwa anawaambiaje? Unaamini? Manake neema ipo. Nikisema neema ni uwezo wa Mungu unaozidi uwezo wetu. Manake uwezo wa Mungu upo wa kusaidia hata ambapo wewe umeshindwa. Lakini je, unaamini? Unaamini? Ni sawa na mtu anasema naomba chakula, naomba chakula. Unamuuliza, je, una meno ya kutafunia hiki chakula? Maana hiki hauwezi ukakimeza tu na ulimi. Lazima kuwe na meno ya kutafuna ili kiingie kwenye tumbo lako. Je, una meno? Je, una tumbo ili ule chakula? Ndicho anachokisema Yesu. Neema ya Mungu ipo kwa kila mmoja aliyeumbwa na yeye. Lakini wengi wanafikiri Mungu ana upendeleo kwa sababu hawaamini. Ndio maana anasema hivi, yote yanawezekana kwake yeye amini. Yote. Wewe unasema kuna mambo yamenishinda. Anasema yote. Kama utamwamini Mungu, yote. That's why shetani anaroga hapo. Nimesema wachawi wanafanya biashara ya jumla kuroga imani za watu. Ukiona imani yako inapungua katika kuomba, ukiona imani yako inapungua katika kwenda kanisani, ukiona imani yako inapungua katika kuwa mtakatifu, ujue umerogwa maisha yako yote. Yaani afadhali uchumi uwe mbaya, lakini imani yako iwe nzuri, kuliko mtu akawa na uchumi mzuri alafu imani yake kwa Mungu inafanyeje? Inapungua. Ameanza kutegemea mume zaidi, ameanza kutegemea supermarket zaidi aliyo nayo, kiasi kwamba mara nyingine hata haonekani ibadani, manake amelaniwa ategemea vitu au mwanadamu. Hapo ni mbaya sana kurogwa imani. That's why anasema vipige, ukisoma ile Timotheo wa kwanza 6:12, vipige vita vizuri vya imani, vipige vita vizuri vya imani, vipige vita vizuri vya imani. Imani inanyang'anywa, imani inapiganiwa. Shetani kila wakati atapigana usiwe katika imani. Wewe uandiki, nataka uandike. Shetani kila wakati atapigana usiwe katika imani. Msiwe machino, nataka muwe mnaandika kwa sababu hamjui. Ukijichukulia unajua una matatizo. Andika. Ukiwa na kalamu nikiona uandiki ni uvivu. Na uvivu mara nyingi wavivu wanafikiri wameshajua mji. Ndio maana wanaamkaga saa 5. Ila ndio hivyo, nyumba zao zimekaa kama usingizi wao.
Utakuta nyumba nayo imepinda kama usingizi wako ulivyopinda. Nyumba ina matobo kama usingizi ulivyo na matobo. Usijiamini, bado una safari ya kufanikiwa. Kwa pigana, fanya bidii, fanya bidii ya kujifunza, ya kupokea, fanya bidii, usijisahau umekaa pana. Kwa shetani anapigana na imani. Akipiga uchumi wako, amepiga uchumi wa nani? Wa kijana wangu Alex. Alex, uchumi umepinda. Anatafuta imani yake, sio uchumi wake. Akipiga heshima ya Alex, watu ovyo, Alex mjinga. Kila mtu anakuona ovyo. Hagombani na heshima yako, anagombana na imani yako. Hata alichokuwa anamfanyia Yesu maisha yake yote, watu kumkataa, Wayahudi kumnyanyapaa, Yesu alikuwa anawinda imani. Shetani alikuwa anainda imani ya Yesu iteteleke. Hata ambapo ameleta watu kumuua Yesu, alikuwa anawinda na imani za wanafunzi. Ndio maana Yesu akasema, nimewaombea imani yenu isifanyeje? Alisema nimewaombea kwamba vyeo vyenu visikamatwe. Hapana. Imani. Hebu sema imani. Muulize jirani yako, imani yako ikoje? Una imani ya kwenda mbinguni kiasi cha kujizuia utenda dhambi? Wengine nisikilize, hawana imani. Umenielewa ninachosema? Ya kwenda mbinguni kiasi kwamba kila dhambi wanairuhusu. Nilikuwa namuuliza Mungu, nimeita zaidi ya wafanyakazi wangu hapa zaidi ya 20, wako wafanyakazi wengi hapa kama 40. Lakini zaidi ya nusu walikuwa walipi mafungu ya 10 tangu walipotoa malimbuko. Nikauliza ni nini? Kila mtu nikimuuliza nikakuta amekosa imani na Mungu katika sehemu yake ya 10. Kwa anaona akitumia kama amepata 500,000 au 1,000,000, akitumia yote ni sawa, kwa sababu anaona bado anafanikiwa hata akiwa anakosea. Mtu asiyetoa fungu la 10 hana imani na Mungu kwamba ndiye anayempa nguvu za utajiri. Ana imani na jitihada zake za kujipendekeza kwa bosi aendelee kuwepo kazini, kwamba mshahara ndio unampa utajiri. Ana imani na mbwembwe za biashara ili apate faida, kwamba mbwembwe zake zile huwa zinamsaidia kutengeneza faida. Lakini wakati wowote mtu anapotoka nje ya agizo fulani, labda ni utakatifu, labda ni fungu la 10, lile usilolifanya huna imani nalo. Ndio maana hata kiwete akiamini ukamwombea, unasema kwa jina la Yesu simama, utauta anajikaza, anasimama hata kama atayumba yumba, lakini matendo yake yanaonyesha imani yake iko hai. Kwa neema ya Mungu inapokuacha ni rahisi sana kutambua. Angalia matendo yako, yako nje ya imani au yako ndani ya imani. Kama mtu yuko hapa leo, si yuko hapa, haujaomba hata usiku, manake huna imani na Mungu kukujibu. Kwa hata ukija hapa ukasema Mungu anaenda kunijibu, muongo wewe. Kwa sababu Biblia imesema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kuomba na kusali. Anasema ombeni mtapewa. Kwa ukisema siku hizi sijisikii kuomba, ile hali ya kutojisikia kuomba umekosa tayari imani, kiasi kwamba nafsi yako imeua hisia za wewe kuinukia moyo wako kufungulia uombe. Kwa mtu mpaka anafika wakati analala usiku mzima, asubuhi yuko tu atasema Bwana Yesu asante, naenda kanisani. Hana hata imani ya kuwa ibadani, ngoja nikaombe mapema kabla ibada haijaanza. Maana yake kimsingi huyu mtu haamini ya kwamba Mungu ana uwezo wa kumjibu. Usipokuwa na matendo ya maombi ya kuomba, andika, huna imani ya kwamba Mungu anakujibu. Hata kama utaenda kwa mtumishi wa Mungu eti naomba niombee, ni unafiki. Ni sawa na wale wanaosema oh, nimepata ajali, tunakuombea, kumbe hawaombi. Niko hospitali na mtoto, oh, tuko pamoja katika maombi, hawakuombei tena.
Ni watu hatari sana wanaosemaga tuko pamoja. Niombeni jamani, tuko pamoja, tunakuombea. Hawaombi. Wanadamu wewe, waache. Waache tu. Waache. Waache. Ndio wewe naongea na wewe. Andika, nisipokuwa na imani katika kuamka kuomba, katika kuwahi kuomba kanisani, nisipokuwa na imani katika kuomba, yani mtu anaomba anapiga mbaa miayo kwa jina la Yesu, maana yake anauachia uchovu wakati wa maombi kwa sababu haoni ni kitu cha maana. Ninakushukuru Bwana, anajikuna Mungu wa Mungu, Mungu wa Muumba, Muumba mbingu. Yaani ile uchovu lote analiachia wakati wa nini? Wa maombi. Mlawi, omba omba, uelewe ulichokuja kufanya. No, Yesu. Yaani wakati wa maombi ndio liuchovu lote la wiki nzima analiachia hapo. Hana imani katika maombi, kwa hawezi akawa na neema ya kujibiwa. Hana imani katika maombi, kwa hawezi akawa na neema ya kujibiwa. Watu wanaofanya miujiza mikubwa kama akina TB Joshua ni wakali wakati wa maombi. Anasisitiza sana watu kuomba kwa makini kwa sababu ana neema ya kujibiwa TB Joshua. Na sisi tunaofuatia tunakwambia hivyo hivyo ya kwamba badilisha imani yako ili utendaji wako ubadilike. Ni pamoja na eneo la maombi. Wakristo wengi wanaamini ya kwamba wao ni maskini, tofauti na msalaba unavyosema. Msalaba unasema sehemu mojawapo ya nguvu za Mungu zilizozidika msalabani ni kumtetea mtu awe tajiri. Umenielewa? Kwa nini? Kwa sababu ukisoma ile Wakorintho wa kwanza anasema hivi, Yesu kwa umaskini wake alitufanya sisi tuwe matajiri. Kwa umaskini wa yeye kuwa tupu msalabani, umaskini wa yeye kutokuwa na mtu wa kumtetea, hata wazazi wake walishindwa kumtetea, si ndio hivyo? Akauawa, hata Pilato alishindwa. Alikuwa maskini Yesu. Umaskini ni uchache. Ni uchache wa vitu, ni kukosa vitu. Alikosa heshima Yesu, akawa maskini. Alikosa utetezi, akawa maskini. Alikosa influence. Wakati ule Mungu aliruhusu kila kitu kiende vile kilivyoenda mpaka akasulubiwa. Lakini anasema kwa umaskini wake ili sisi tuwe matajiri. Sasa process ya Mkristo kuwa tajiri ndio inashambuliwa kila sehemu. Na ndio maana wenzetu wanafanikiwa sana. Kama sio Waislamu basi ni Wabudha, Wahindi. Mjini, kila mji. Na nawapenda sana Waislamu kwa sababu wanamwamini Mungu wao. Hakuna mtu mbaya ambaye anamwabudu Mungu asiyemwamini. Mtu huyo ni mbaya sana. Mbaya mno. Watakachokufanya wachawi, andika, watakufanya umwabudu Mungu usiye muamini, ili neema ya yule Mungu isiwe na wewe. Na mtu anaweza kusema, namwamini Mungu, namwamini. Angalia matendo yako, maana pasipo matendo ya imani, imani yako imekufa. Huwezi tu ukasema mdomoni namwamini Mungu. Angalia matendo. Kwa mfano, angalia jinsi unavyojizuia katika dhambi. Angalia jinsi unavyojizuia kutotumia fedha zote ukaleta zaka kwa Mungu. Angalia jinsi unavyowasamehe wengine. Angalia jinsi unavyotegemea nguvu za Mungu kama wenzako walio mtaani wanavyotegemea majini. Wengi hatuariki nguvu za Roho Mtakatifu kwa sababu hatuna imani na hizo. Hata tukisema mtu pokea nguvu, anaona ya nini? Tayari nina nguvu ya ugali, nimekula kachumbari. Hii nguvu ya Mungu inaenda wapi? Ina kazi ipi? Matendo yako yataashiria imani yako. Na nimesema neema ya Mungu haiwezi kukufikia pasipo imani. Ndio maana alisema mtu ana neema ya ajabu. Umeona mlima? Mlima ulivyo unakuwa na miamba ya ajabu sana. Lakini anasema mtu ana neema ya kuondoa hata mlima kwa njia ya imani. Mtu ana neema ya kuondoa hata Mlima kwa njia ya nini? Akauambia nenda sehemu fulani, ukaenda kwa njia ya imani. Kumbe imani inapitisha neema. Maana mtu anawezaje kuondoa mlima kama sio Mungu yuko pamoja na yeye? Mtu anawezaje kufufua mfu kama Mungu sio yuko pamoja na yeye? Mtu anawezaje kurudiwa na mume aliyeondoka kama Mungu hayuko pamoja na yeye? Umenielewa ninachokisema? Linda imani yako, kwa sababu ndio inapitisha neema ya Mungu ndani ya maisha yako. Waheshimu baba zako na mama zako ili siku zako zipate kuwa nyingi. Ukitaka upate fursa ya kuishi muda mrefu, sio tu wazazi wa kimwili na wazazi wa kiroho. Kama ambavyo tunaona kuna watu wamezaliwa ila wanadharau wazazi wao, vivyo hivyo kuna watu wamezaliwa kiroho pia wanadharau wazazi wa kiroho. Usipokuwa na imani ya kumpa heshima mzazi wako wa kiroho, huwezi ukawa na siku nyingi za kufanikiwa. Utaona unafanikiwa kwa muda, mafanikio yanakuacha. Hapa haongelei tu siku za kuishi kama unakula ugali ili uteseke, siku za kuishi na kansa, siku za kuishi na ukimwi. Anaongelea siku za kuishi katika mafanikio. Lakini wengi wetu hatuna imani, sema amen, ya heshima kwa viongozi wetu wa kiroho. Nilikuwa naongea na binti mmoja chuoni, alikuwa anavaa kilemba kila wakati. Naambia, mbona wewe unavaa kilemba kila wakati? Anasema baba yangu wa kiroho alisema hivi. Ni mzuri binti, lakini alikuwa anavaa kama mbibi. Baba yangu wa kiroho alisema hivi. Miaka yote mitatu nilimuona kwenye hali hiyo akiwa habadiliki kwa sababu ya agizo la baba yake wa kiroho. Ni binti. Wangapi wana imani na viongozi wao wa kiroho? Kwa sababu pasipo imani huna neema inayotiririka kwa yule kiongozi wa kiroho hata kama uko naye. Andika. Watu wanasema niko na Njeni, lakini neema iliyo na Njeni itakuja kwako kama huna heshima. Maana waheshimu baba zako. Mungu ameagiza baba yeyote yule mheshimu. Waheshimu wazazi wako wa kiroho pia. Nguvu za Mungu zina tabia ya kuvuka mipaka yetu ya kibinadamu na kutupa kitu ambacho hatukuweza kukipata, na huwa tunakiita muujiza. Umeandika nilichokisema? Nguvu za Mungu zina tabia ya kuvuka mipaka ya uwezo wetu na asili yetu, hata kutupa kitu ambacho hatukuweza kufanyeje kukipata, na hiki kitu huwa tunakisema ni nini? Ni muujiza. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Tena sema asante Yesu. Sasa sema kaburi lililo wazi. Sema neema ya kaburi lililo wazi. Tena neema ya kaburi lililo wazi. Tena aha, yes. Tena aha, yes. Kaburi lililo wazi ni nini? Na ilimpata nani? Kabla sijaingia huko, nataka nikugusie. Ukitaka uende na Yesu hata leo, hata sasa, linda imani yako. Manake kulinda imani, usipoteze uhakika wa agizo la Mungu.
Kama Mungu amekuagiza usiogope kwa sababu atakutetea, usianze kuogopa mambo ya mimi yameenda vibaya jamani, mpaka unaogopa unashindwa kuomba, unakandamizwa na mawazo. Unaogopa unashindwa kusamehe, unakandamizwa na mawazo. Unaogopa mpaka unaingia kwenye dhambi. Niache tu nizini na bosi nitakosa kazi. Mungu amesema usiogope. Kama bosi anakunyanyasa usiogope kiasi kwamba ukaingia kuwa na wasiwasi ukatenda dhambi ili upate kazi. Usiogope. Linda imani yako, usije ukapoteza uhakika. Usije ukapoteza uhakika. Usije ukapoteza uhakika. Imani ni kuwa na uhakika na kile alichokisema Mungu, alichoahidi Mungu. Linda imani yako, kwa kuwa huku ndiko kushindako ulimwengu, ile imani yetu. Ile imani. Linda imani yako. Wengi tumeingia kwenye dhambi, wengi tumeingia kwenye kutoamini, wengi tumeingia kwenye mabaya kwa sababu hatukuilinda imani. Tukaacha kuwa na uhakika na Mungu na ahadi zake. Tukaacha kuwa na uhakika na Mungu na uwezo wake. Tukaacha kuwa na uhakika na Mungu na anavyofanya njia. Tayari Ukristo wetu unakuwa hauna maana tunapopoteza imani yetu. Wachawi wapo makanisani wanapuliza roho ya uoga, wanapuliza masumbufu ya maisha, wanapuliza mambo yanaanza kubadilika kama ambavyo yalibadilika wakati wa kina Petro wako. Usifikiri mambo huwa hayabadiliki hata ukiwa na Yesu. Why unaona maji yaliwabadilikia wakina Petro wakiwa na Yesu wenye chombo wamelala. Kocha yameanza kuingia. Bwana uko wapi? Amelala. Ai ai ai. Huyu bwana atakuwa ameacha kuwa mwokozi. Walijua sasa hivi sio mwokozi huyu jamaa. Huyu jamaa yani ameamba chombo kinataka kuzama. Kuna wakati unakuwa na Yesu ndani lakini chombo chako cha uchumi kinazama. Bwana Bwana Bwana. Uko na Yesu kabisa. Mume wako anasema sitaki kukuona. Dudu washa wewe. Sitaki kukuona. Lakini uko na Yesu. Unachotakiwa, hata kama ukimpoteza mume usipoteze imani yako. Ukipoteza kuwa na milioni za fedha usipoteze imani yako. Shikama, shikama, yani ikabe roba imani yako. Yani hata ukimkaba roba mtu vizuri hawezi hata kutikisika. Yani usitikisike na chochote kisikuyumbishe. Mawimbi dhoruba za maisha unakuwa kwenye mwamba wa neno la Mungu. Unajua namna ya kuwa kwenye mwamba wa neno la Mungu? Unalolisikia uwe na uhakika nalo kuliko linalotokea. Mengi yanatokea mabaya, lakini Mungu anasema yanakuja mema. Mengi yanatokea ambayo hayakuonyeshi njia, lakini Mungu anasema utaiona njia. Aha, unafanyeje? Ikabe imani yako. Shika vizuri tight. Usivae mlegezo. Weka ule mkando wa imani, ule msimamo wa imani. Funga sawa sawa tena wa ngozi. Wote wenye mlegezo hawana imani na maisha ya mbele. Lazima ukiona kijana amevaa mlegezo, kisaikolojia ni kwamba nimechoka, mimi ndio mchizi, we mchizi wangu, we mchizi wangu, we mchizi. Amen. We ni mchizi wake, mchizi wake shetani. Ukiona kijana amevaa hana imani na maisha ya kesho. Kila kitu kimeregea. Haya, huu ni ujumbe kwa vijana sasa. Swala la imani ni sensitive. Huku ndiko kushinda. Huku ndiko kushinda, sio mitaji yetu, sio waume zetu watatufanya tushinde maisha, sio kazi zetu. Huku ndiko kushinda, kushinda ulimwengu. Huu ulimwengu unatawaliwa na mapepo yanayotaka tushindwe kwenye kila eneo. Hata hapa nikikemea pepo, toka, utaliona. Nimemfanya asiweze biashara, nimemfanya mume amkimbie, nimemfanya watu wamkatae. Tuko kwenye ulimwengu ambao yapo majitu yanataka kila eneo tushindwe, yanataka kila eneo tuwe tunajuta kuishi.
Oh jamani, maisha yangu sielewi. Upo ulimwengu, lakini huo ulimwengu tunaushinda kwa imani. Huko ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Ile imani yetu, sema power. Haleluya. Sema Yesu, nisaidie kutokuamini kwangu. Help my unbelief. Haleluya. Akusaidie. Arahoshete paya. Yule baba aliona kabisa nitakosa muujiza wa mtoto kutoka kwenye kifafa. Hapa sio kwamba Yesu hana uwezo wa kuponya, ila kutoamini kwangu. Akapiga kelele, akasema Yesu, ninaamini, lakini nisaidie, nisaidie kutokuamini kwangu. Hakutaka imani yake imnyime neema aliyokuwa amekuja na Yesu. Unaweza kuwa na imani pungufu inayokunyima neema. Ninapohubiri imani, sio kwamba watu hawana imani, lakini kiwango. Yesu alisema kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya, mngeuambia mlima huu na ungeambia mambo haya yaende hivi na yangeenda hivyo. Kwa kuna kiwango cha imani ambacho nakihitaji ili neema ya Mungu iflow ndani ya maisha yako. Neema ya Mungu itiririke ndani ya maisha yako. Pokea hiyo neema ya kwenda kiwango hicho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sema amen. Mpaka umekuja kanisani, maana yake una imani na Mungu. Lakini sio imani itakayokusaidia kupokea cha Mungu. Kwa sababu mtu anaweza akaja kanisani ana imani na Mungu, ila ukija umemwimbisha tenzi namba 5 ameanza kulala usingizi. Manake alikuwa na imani ya kumleta kanisani, lakini hakuwa na imani ya kumfanya apokee kilicho kanisani. Unahitaji imani timilifu. Andika, una imani ya kukuleta kanisani, si ndio hivyo? Umefanya vizuri kuja kanisani, wengine wako nyumbani. Lakini je, unayo imani ya kupokea kilichoachiliwa na Mungu kanisani? Sema haleluya. Imani zinatofautiana. Wakati Petro ameona watu wamekuja kumuua Yesu, alikuwa na imani moja tu ya kwamba yale mapanga Yesu aliyokuwa anasema tuandaage ndio wakati huo. Imani moja kwamba nikifyeka watu kadhaa hapa watakimbia na tutakuwa salama. Ilikuwa imani nzuri ya kumtetea Yesu. Lakini kwa sababu Mungu alijua utetezi wa kibinadamu hautafaa, imani yake ilikuwa potofu. Imani yake ilikuwa potofu. That's why imani yako isiyo kwenye mazingira. Ili iwe timilifu lazima iwe kwenye msingi wa neno la Mungu. Hapo hata zikija dhoruba hazitakubeba. Yakija mawimbi ya maisha hayatakuchukua. Naongea na mtu una imani na ninachokisema? Sema Yesu nisaidie kutokuamini kwangu. Nimemwona Yesu wa ajabu sana. Sema Yesu ni wa ajabu. Tena sema Yesu ni wa ajabu. Kila wakati amekuwa akinitia nguvu na kunipa neema ninapomwamini. Nataka iwe kwako hivyo pia, kwa sababu maisha ni safari, utakutana na mambo mengi. Mengine hutaweza wewe, utahitaji uamini ili neema ya Mungu ije juu ya maisha yako. Naamini hata hivi unayo mambo ambayo yanahitaji neema ya Mungu ingilie kati. Ndio maana Mungu analituma neno ili akusaidie katika jina la Yesu. Asante. Asante kwa makofi mazuri. Nikwambie kitu? Sema imani. Utaongezeje imani yako? Ongeza kusikia. Utaongezeje imani yako? Ongeza kusikia. Na utaimarisheje imani yako? Ongeza kuwa na uhakika na kile unachokisikia. Imani inaongezeka kwa kusikia.
Nimesikia Yesu anaponya. Nimesikia Yesu ana uwezo wa kufanya mtu aliyekuwa anakataliwa awe na kibali. Nimesikia Yesu anafanya njia pasipokuwa na njia. Nimesikia hata katika yote mazuri na mabaya Mungu anafanya mema, anafanya mema na wale anaowapenda. Nimesikia yeye Yesu anasema atamseta shetani chini ya miguu yetu upesi. Nimesikia imeandikwa ya kwamba yeye ni bendera yangu, kwa mahali popote ataniwakilisha. Nimesikia ya kwamba yeye ni mtuliza mawimbi. Nimesikia ya kwamba mimi ni mtakatifu kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Nimesikia. Kwa unasikia, unasikia, unasikia. Ndio maana mapepo hayapendi mahudhurio ya ibada. Hayapendi. Yanajuta hata wewe kuja leo. That's why atakuwekea usingizi. Yatakukumbusha bata zako 12 zinavyotawanyika juu ya mtaa. Kwa baada ya kusikia unasikiliza tu mawazo, bata zangu, bata zangu, yule aliyeanza kuota mabawa nini anavyotawanyika kwenye mtaa wa Sosoka, bata zangu, bata zangu. Kwani huwa huoni? Kwa nini nawaambia watu andika? Nataka usikivu wao. Nataka usikivu wao, kwamba wasihamishe mawazo yao, waliachie wazo la Mungu linalokomesha mateso, lipite liingie kwenye mioyo yao ili mateso yao yakome. Mnawaza nini? Mateso hayatainuka tena. Haya, usibata zangu, bata zangu. Akianza tu story, ugali wangu, ugali wangu. Umetembelewa na ndugu anakulaga. Yaani ukichelewa ibadani haukuti chakula. Wazo liko kule. Hivi yule jamaa nani atamtawala leo? Na hatuna ugali wa mara ya pili. Kwa huko ibadani unawaza tu, jamani, leo sijui kama tuko salama. Nabii anakwambia Mungu anaenda kukusaidia. Unasema amen, lakini mawazo yako na pepo. Se. Tena sahani anatumiaga mpaka za baba. Hasira tu zinapanda. Nabii huyu amalize nikapige simu. Umenielewa? Umetokea msiba kwenye zengo huko ibadani. Nabii akirefusha hapa wataniambia nilikwepa kuosha masufuria. Wataniambia nilikwepa kuosha masufuria. Umenielewa ninachosema? Unachowaza ni msiba. Msiba, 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 msiba wa zengo, msiba, msiba. Kila mawazo yanaimba tu msiba. Hayaruhusu neno la Mungu liingie. Msiba. Sasa usiwe na biashara ya kipumbavu hiyo. Mwambie shetani, naangusha ngome za mawazo, nateka kila fikra zipate kumtii Kristo Yesu, zipate kulitii neno. Nataka nirudi na kitu, sitaki kuja bure hapa. Unanielewa ninachokisema? Mwambie mwenzako, je, uko kiburebure au kuna kitu Mungu anapanda ili uyavune mema? Je, neno la Mungu linapandwa ndani yako au umekuja bure? Haleluya. Linda imani yako. That's why unaweza ukakuta muda wote haukuwa na usingizi, lakini kija wakati wa neno, wachawi wanakuja wanaweka makalio hapa. Na watu wa kanda ya ziwa wazuri wanaweza kulala wakati wanaangalia macho kabisa, wanatikisa kichwa, unafikiri yuko nao, kumbe tayari mwenzako yuko kwenye hatua ya mbali sana. Anaitikia hata ambapo hakuna point. Haleluya. Unafikiri kwa nini uchovu, mkandamizo, usingizi vinakuja wakati wa neno? Kwa sababu ukitaka uongeze neema ya Mungu, unaongeza jinsi unavyosikia. Na shetani atagombana kusikia kwako kusiongezeke. Usiwe na vitu vingi unavyovisikia kutoka kwa Mungu. Kwa sababu ukiongeza kusikia, unaongeza uhakika wa Mungu uliye naye. Ule uhakika unaoumba imani yako. Unanielewa ninachokisema?
Sema pepo uliyetumwa ili nisisikie fire. Pepo nayeiba ujasiri wa uhakika wangu fire. Tena fire. Tena fire. Tena fire. Tena fire. Maisha bwana ni ajabu sana. Alelele shota mudiganda riasa. Rama rama ndire kosiria. Sasa nimeanza kuona vitu vizuri. Haleluya. Sema vitu vizuri. Una uhakika ninachosema kwamba nikiona vitu vizuri vinakuwepo kweli? Basi uwe na uhakika na nabii. Nasema uwe na uhakika na nabii. Nasema uwe na uhakika na nabii. Hey! Roho Mungu anasema kabla sijaingia kwenye kaburi hilo wazi, ngoja nitapiga break moja kali sana. Lakini kabla hatujaingia kwenye hiyo break, sema haleluya. Weka base ya kumtishia shetani, sema haleluya. Usiweke sauti ya kwanza, sema haleluya. Ile ya kidini safi, sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukicheka kwenye uwepo wa Mungu, utacheka hata kwenye biashara yako. Kuna watu wanachuki mpaka kanisani. Mwambie mwenzako, hivi mwai nionyesha tabasamu lako? Ameshazoea. Yeye maisha ni mabaya. Kuku zake anaona zimetoka kuzimu. Maana akichinja hata kuku anaharisha. Mume wake ndio makata. Tangu alipokuwa na mume wake uchumi wake umekauka. Najua makata anakausha kila kitu. Watoto wake vibwengo. Kwa sababu akili zao ni fupi kama vibwengo. Kwa matatizo, yani hata ukimwambia acheke kanisani, niko serious na maisha. Uko serious wewe? Eh? Sema amen. Sema amen. Hallelujah. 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 Mwambie mwenzako una matatizo. Unaamini anachokisema Yesu? Amesema furahini tena furahini siku zote. Kwa muda mwingine usio unaomba, muda mwingine uwe unanyanyua sauti unaanza kucheka mpaka mapepo yanachanganyikiwa. Ina maana matatizo tuliyomletea hajayaona. Anza kucheka tu. Cheka mpaka kicheko kile cha babu wa zamani aliyekuwa na sauti kijijini. Cheka. Hey, ukimaliza ucheka enda furahia mtoto. Watu wanasema mtoto wako mfupi kwenye ukoo wote. Ndiye mwanangu umebarikiwa, hakuna wa pekee kama wewe. Amen. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Wameleta ripoti ya kwamba mtoto wako amekuwa wa pili toa mwishoni. Amen. Usinune. Mbariki. Sema mwanangu nafurahi kwa sababu alipoanguka Samsoni ni ili ainuke. Nafurahi kwa sababu wewe ndio utawaweza. Mungu wa kugeuza historia ataifanya njia pasipo na njia. Nalifurahia neno hili. Amen. Hallelujah. Sema amen. Mume akitoka nje ya ndoa mwambie nafurahia, ili malaya wajue jinsi ulivyo mzuri ambavyo unafaa kuwa na mimi tu. Kuna watu wamenuna maana hasa wanaume hii hapa. Ni kama mnatoka nje ya ndoa. Hello. Ukiona nagusa hivyo mwanaume amenuna, tumfanyie check up ya kiroho hapa. Taingia kwenye unabii sio muda mrefu. Sema amina.
Haleluya. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. We ni binti amekwambia uko flat, furahia. Waambie kwa sababu ili nisiingie kaburini mapema, maana wenye makalio yote makubwa. Furahi. Kila wakati una sababu ya kufurahi, hata wenye matatizo. Sema amina. Sema haleluya. Nitamfurahia Bwana wangu anipaye furaha. Ukiona ujara siku fulani, mfurahie Roho wa Mungu. Mwambie asante kwa kunipa fasting ya lazima, maana mimi huwa sifungi mara kwa mara. Una haja kununa jamani, nikamlilie nabii wachange sadaka. Hamna, hatuchangi. Mfurahie Bwana alafu atafungua njia. Unapita wakati gani? Wakati wowote unaopitia, unayo sababu ya kumfurahia Mungu, hata katika mazito unayopitia. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Mimi leo nimebeba madhabahu pale, nimefurahia, nimechukua baraka za wachungaji. Lakini ningenuna kwamba jamani, yani nabii mimi mkurukuru nimebeba madhabahu hivi hawa Unaona nina furaha, nina uwezo wa kuwabariki na wao, kwa sababu ninayo sababu kimungu inayonipa niwe na furaha. Unayo furaha? Hata yule ambaye hajabeba madhabahu, furahi na wewe. Sema amina. Afadhali kuna mtu anaponya. Kuna magonjwa unaponywa tu kwa kufurahi. Kuna watu hata nikiwaombea vipi, hata nikupulize hauponi. Lazima uanze kufurahia maisha kabla ya kinachofanya ufurahie. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, mambo yanayokuja mema unaanza kuyafurahia kabla. Sema asante Yesu.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haufananishwi. Oh, haufanani.
Unafanya mambo ambayo
Mwanadamu hawezi kufanya.
Unafanya mambo ambayo
mwanadamu hawezi kutoa.
Haufananishwi
na kitu